Baba Mtakatifu Francisco tarehe 26 Januari 2021 ameshiriki katika ibada ya misa takatifu iliyoadhimishwa kwenye kanisa la Bikira Maria Malkia wa Familia mjini Vatikani kwa ajili ya kumkumbuka na kumwombea marehemu Profesa Fabrizio Soccorsi, daktari binafsi wa Papa Francisco aliyefariki dunia ya Jumamosi tarehe 9 Januari 2021. Profesa Soccorsi ameaga dunia baada ya kushambuliwa na ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Tangu tarehe 26 Desemba 2020 alikuwa amelazwa kwenye hospitali ya Agostino Gemelli iliyoko mjini Roma kutokana na kusumbuliwa na ugonjwa wa saratani. Ibada ya misa takatifu imeongozwa na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, na kuhudhuriwa na Baba Mtakatifu Francisco pamoja na viongozi waandamizi kutoka Vatikani. Profesa Fabrizio Soccorsi alizaliwa tarehe 2 Februari 1942 mjini Roma. Amefariki dunia wakati alipokuwa anajiandaa kuadhimisha miaka 79 tangu alipozaliwa. Ilikuwa ni tarehe 8 Agosti 2015 Baba Mtakatifu Francisco alipomteua Profesa Fabrizio Soccorsi kuwa daktari wake binafsi. Alikuwa ni daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya tumbo. Baada ya kutunukiwa shahada ya uzamivu katika magonjwa ya binadamu, alibahatika kutekeleza utume huu kwa uadilifu na uweledi mkubwa kiasi cha kuteuliwa kuwa mkuu wa kitengo cha magonjwa ya ndani hospitali ya San Camillo Forlanini iliyoko mjini Roma. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Profesa Fabrizio Soccorsi alibahatika kuwa ni jaalimu wa kutupwa mkoani Lazio, lakini kwa namna ya pekee kabisa katika chuo kikuu cha La Sapienza kilichoko mjini Roma. Profesa Soccorsi alikuwa ni mtaalamu mshauri wa Wizara ya Afya nchini Italia, kurugenzi ya afya na usafi mjini Vatikani, pamoja na kuwa ni daktari mshauri wa Baraza la Kipapa la kuwatangaza waamini kwa wenye heri na watakatifu. Kutokana na mchango wake mkubwa kwa familia ya Mungu ndani na nje ya Italia, lakini kutokana na uhusiano wa karibu aliokuwa nao kwa Baba Mtakatifu Francisco kama daktari wake binafsi, aliamua kuhudhuria ibada ya mazishi ya Profesa Fabrizio Soccorsi kwa kimya na tafakari ya kina kuhusu hatima ya maisha ya mwanadamu hapa duniani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, gonjwa la korona halichagui wala kubagua. Chukua tahadhari kujikinga wewe mwenyewe na wakinge na wengine. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.